Misri imesaini mkataba mnono kati yake na Israel na ni makubaliano ya kihistoria ya kununua gesi yenye thamani ya dola bilioni 35. Utawala wa Israel umetangaza kusainiwa mkataba mkubwa utakaogharimu dola bilioni 35 kwa kuiuzia Misri gesi asilia unaotajwa kuwa ni mkubwa zaidi katika historia ya Israel, na hayo yameelezwa na Eli Cohen, waziri wa nishati wa utawala huo wa Israel. Kampuni ya NewMed Energy ambayo ni mbia katika eneo la gesi la Leviathan la Palestina ambalo linakaliwa kwa mabavu limesema mpango huo unajumuisha uuzaji wa takribani mita za ujazo bilioni 130 za gesi asilia kwa Misri utakaoendelea hadi mwaka 2040 au hadi pale kitakapokuwa kimekabidhiwa kiwango kamili kitakachofikiwa katika kandarasi. Wataalamu wa mambo katika Mashariki ya Kati wameilaumu Misri. Wanaamini kwamba huu ni ule mpango wa Abraham Accord ulioanzishwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Ni mpango ambao Rais wa Marekani alitaka mataifa yote ya Uarabuni yawe na uhusiano na Israel na yaingie katika biashara kubwa na Israel, na ndicho ambacho kimefanywa na Misri. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba Misri ambayo mara kadhaa ilikuwa ikijipambanua kwamba inatetea maslahi ya Palestina imesaini mkataba huo ambapo eneo la gesi la Leviathan ni eneo ambalo lipo katika mamlaka ya Palestina kulingana na ramani. Lakini kutokana na kile ambacho kimefanywa na Israel, wameliteka eneo hilo na kulikalia. Katika andiko aliloliweka kwenye mtandao wa kijamii siku ya Alhamisi, Cohen alisema kutia saini mkataba mkubwa zaidi wa gesi katika historia ni maendeleo muhimu katika masuala ya usalama, siasa na uchumi ya utawala wa Israel. Aliongeza kuwa hilo linaimarisha nafasi ya Israel katika nguvu inayoongozwa ya nishati ya kikanda inayotegemewa na kuhitajiwa na nchi majirani, na kwamba ni habari njema pia kwa uchumi kwa sababu mabilioni ya dola yataingia kwenye hazina serikali, ajira mpya zitaandaliwa na uchumi utapewa msukumo. Mamlaka ya utangazaji ya umma ya utawala wa Israel imeripoti habari hiyo na kusema mkataba huu unakuja ukijumuishwa na makubaliano ya awali yaliyotiwa saini na Misri mnamo mwaka 2019 ambayo yalihusisha usafirishaji wa mita za ujazo bilioni 60, kumaanisha kwamba kiasi cha mauzo ya nje kuelekea Misri kitaongezeka mara tatu. Bado wachambuzi wa mambo wanaiona Misri kama moja ya mataifa katika mataifa ya Kiarabu ambayo yamekuwa na usaliti dhidi ya taifa la Palestina baada ya kuaminisha ulimwengu kwamba wanapinga kile kinachofanywa na Israel katika ukanda wa Gaza, lakini pili wanaunga mkono upande wa Palestina, lakini pia ambao eneo lake limetekwa na Israel, na kwamba mafuta ambayo yanauzwa yanatoka katika ardhi ya Waisrael, na kwamba Misri ilipaswa kuhakikisha inapinga mpango wa kuanzishwa kwa vinu hivyo vya gesi katika eneo hilo, na kama ingekuwa ni ushirika ingeingia na Palestina ambayo imekuwa ikisema inawaunga mkono. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.